Kuna roho maalum ya Mungu imeandaliwa kwa ajili yao ili wafanye mambo yasiyokuwa ya kawaida. Nisikilize mimi. Kwa hiyo hata kama sasa hivi unajiona ni mtu wa kawaida, unaweza mafundisho yanabadilika. Mafundisho yanabadilika, yanakuja mafundisho yanayokuamsha. Yanakuja mafundisho ambayo yanakuonesha kwamba unapaswa kuacha alama. Kuna mafundisho yanayokuambia una kusudi la Mungu la kutumikia. Kuna mafundisho yanayokuonesha kwamba hupaswi kupita tu kama waliopita. Unapaswa kuacha kitu. Haya sio mafundisho ambayo yamezoeleka miaka iliyopita. Miaka iliyopita ulikuwa unahubiriwa kwamba unaokoka, unasubiri kwenda mbinguni. Unanisikia? Fundisho ni Mungu ameyaruhusu muda huu kwa sababu kabla kanisa halijaondoka linapaswa kuacha heshima ya ufalme wa Mungu duniani. Yesu haji kuchukua kanisa lililochoka. Yesu haji kuchukua kanisa ambalo linahangaika na madeni na mikopo. Yesu haji kuchukua kanisa ambalo mnachukua wanasiasa watenda dhambi waje kuchangisha harambee ya ujenzi. Yesu anakuja kuchukua kanisa ambalo kila mmoja amekaa kwenye nafasi yake na anafanya mambo ya kushangaza. Sema amen. Wafanyabiashara wasiokuwa kawaida, wahubiri wa viwango vya juu, waimbaji ambao hawajawahi kuonekana, viongozi wa kisiasa wanaomuogopa Mungu. Likitokea tatizo, mfano mdogo wa sample ya wanasiasa wanataka kuwaleta siku za mwisho ni Magufuli. Inatokea tatizo ambalo sayansi haina majibu, wanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba siku tatu nchi nzima tufunge na korona inaondoka. Ndio watu ambao Mungu anataka kuinua katika siku za mwisho. Kwa hiyo sio kafikiri ni bahati mbaya, Magufuli ni alama, ingawa amekufa bado anaongea. Kwa hiyo Magufuli ni alama ya kwamba kuna msimu mpya wa watu wanaoishi kwa kanuni za Biblia wataitawala dunia. Kwa hiyo sio kafikiri ni bahati mbaya ukasema amekufa usikitike. Kwa kufanya vile ameinua watu ambao wanawaza kama yeye wengi. Kwa kuishi kwake ameinua watu ambao hawako tayari kukopa. Kwa kufanya vile kuna watu ambao watatumia rasilimali zao vizuri. Hata kama muda huu tutaumia kwa muda mchache, muda wao utaisha au huenda hautaisha, Bwana atainua mwingine kwa njia nyingine. Alafu utaona nchi inakwenda kwa kasi. Sema amen. Sema tena amen. Kama ilivyoona kwenye siasa ndivyo itakavyokuwa kila mahali. Ndivyo itakavyokuwa kila mahali. Utaanza kushangaa kwenye michezo kila mahali wanainuka watu ambao wanamwakilisha Mungu na wanafanya mambo makubwa. Huu ni unabii ulishasema pia na Danieli kwenye Danieli 11:32. Bali watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Danieli 11:32b. Unabii wa siku za mwisho unasema hivyo. Bila kujali umri wako, umri hautakuwa kizuizi. Wazee wataota ndoto ambazo walizikosa ujanani. Sio zile za usingizini. Ndoto, nataka nijenge shule, nataka nijenge chuo. Na mtu anajenga chuo akiwa na miaka 90, anakizindua, anaacha watu wana mahali pazuri pa kusoma kwenye maadili, anakwenda mbinguni vizuri. Vijana ambao wana umri wa kawaida watafanya vitu visivyolingana na umri wao. Tunavyosema vijana wataona maono, sio maono ya nitaoa huyu, huyu anafaa kuwa mke, hayo sio. Ni maono ya biashara gani naweza nikaanzisha hapa, kila mtu akajua kuna Mungu anayeinua watu wa kawaida. Maono ni picha ya mambo yasiyokuwepo yanayoweza kuwepo. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya Yoeli 2:28. Mungu ana ajenda na kila mtu aliyeokolewa anaishi siku za mwisho. Usije ukasema mimi nimezeeka, nitawakazania wajukuu. Acha hizo habari. Mungu anatumia vitu vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Mungu anatumia vitu vipumbavu ili aviaibishe vyenye hekima. We kazi yako ni rahisi tu, kubali kwamba kuna ajenda ya Mungu kubwa kwa ajili ya kila aliyeokoka. Mungu ana mambo yake anataka kuyafanya ambayo ulimwengu utabaki unatikisa kichwa. Maandiko yanasema nitafanya ishara katika siku hizo ambaye yeye atakayesikia sikio lake litafanyaje? Litawasha. Unafikiria huu unabii wote umekaa tu kwenye Biblia? Utatokea. Utatokea. Kama uamini basi niangalie mimi, ni kweli katika umri huu kama nasimamia makanisa 12 na sio kanisa limetoka Ulaya nimelipokea, alafu na misaada, tunaishi makanisa 12 katika umri wa miaka 32. Huoni kwamba ni majira yenyewe ya vijana wadogo kufanya vitu vikubwa? Ukubali Mungu anataka kuinua wafanyabiashara ambao ukimwambia mtu nilianza na 50,000 atakataa, wakati huo ukiwa ni milionea. Unanisikia?
Kubali Mungu ana kazi na maisha yako. Mungu anataka wewe ubaki nje tu kama fotokopi, ila anayefanya ndani 100% ni yeye. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13, Wafilipi 2:13, Wafilipi 2:13, maandiko yanasema kwa kuwa ni Mungu kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa ajili ya kusudi lake jema. Wafilipi 2:13, Mungu yuko tayari akipata mtu ambaye anataka kumwazima mwili, Mungu yuko tayari kuchukua mwili. Kwa hiyo wala usijali, hujui biashara sana, wala usijali. Mungu anaweza akaingia ndani akafanya biashara kupitia wewe. Wafilipi 2:13. Kwa hiyo usije ukasema ningekuwa ninajua, mimi sio mzoefu sana wa kufuga. Mungu yuko tayari kufuga kupitia wewe. Kila kitu ambacho Mungu anataka ili mradi ajitukuze na alete heshima ya jina lake. Ili mradi apatikane mwanamke mmoja, apatikane mwanaume mmoja ambaye anasema naanza biashara kwa ajili ya Yesu. Naanza kufuga kwa ajili ya Yesu. Naanza kujenga nyumba za kupangisha, ingawa naanza na moja na mtaji wenyewe sina uhakika. Anza, alafu angalia Mungu atakavyokuinua. Kwa hiyo kila mtu wa siku za mwisho ana kazi. Umenisikia vizuri? Ukitaka kukubali kwamba hiyo ni kweli, angalia Matendo ya Mitume sura ya 2. Huo unabii ulikuwa unabii kwenye Yoeli sura ya 2 ya Matendo ya Mitume, siku aliposhuka Roho Mtakatifu ndio usiku unabii ulitimia. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 na 18. Wakati wanasema hawa watu wamelewa, hawa watu wamelewa, Petro alitoka akasema acheni mambo yenu, hakuna alielewa. Nani amelewa saa 3 asubuhi? Akasema jambo hili mnaloliona ni lile ambalo lilitabiriwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Akaurudia unabii akasema kama ilivyoandikwa kwamba itakuwa katika siku za mwisho, asema Bwana nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Anasema jambo hili ndo hilo. Kwa hiyo kila aliyepokea Roho Mtakatifu, kila aliyejazwa na Roho Mtakatifu ni mwana mapinduzi. Anapaswa kubadilisha hali ya mambo, kwa sababu tayari ni wakala wa ufalme wa Mungu. Kama tunasema kuna maagenti wa shetani, wewe ni agent wa mbingu, ni agent wa ufalme wa Mungu. Unapouza nyanya uzi kama raia wa kawaida aliyepanga nyanya. Ukiziangalia zinafanana, ila huyu ni wa kawaida, mwanadamu 100%. Wewe ni mwanadamu humbo, ila ndani Mungu. Kwa hiyo lazima ziuzike. Unanielewa? Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka sio wa kawaida, na wala hakuna uwezekano wa kuwa wa kawaida. Labda wewe uamue kuua uungu wako, ufe kama wanadamu wa kawaida. Na moja kati ya sababu ambayo inasababisha watu kama ninyi mliookoka, mliojaa Roho Mtakatifu na wanaonitazama waishi kawaida na wafe kawaida ni kutojua. Zaburi ya 82 mstari wa 5, hawajui wala hawafahamu, hivyo huenda gizani. Mstari wa 7, kwa hiyo atakufa kama watu wengine. Ingawa mstari wa 6, mimi Mungu nimesema wao ni miungu na wana wa aliye juu. Kwa hiyo changamoto iko hapo. Zaburi ya 82 mstari wa 5 hadi wa 7. Utaona kufa kawaida sio mapenzi ya Mungu. Mungu anaumia. Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema mimi nimesema ninyi miungu. Kizuizi pekee mstari wa 5, hawajui wala hawafahamu kwamba wao sio watu wa kawaida. Mstari wa 7, matokeo watakufa kama wengine. Ila Mungu hakutaka wafe hivyo. Si umeyasikia maandiko? Hiyo Zaburi ya 82 mstari wa 5 hadi wa 7, unaanza wa 6 unakuja wa 5 unamalizia wa 7, matokeo ndio inavyosomwa. Wa 6, mimi Mungu nimesema ninyi ni miungu. Kwani kila aliyeokoka si mwana wa aliye juu? Wale waliompokea wote aliwapa uwezo. Yohana 1:12, sio? Kwa hiyo kila aliyeokoka ni mwana wa Mungu, ni mwana wa aliye juu. Anabeba asili ya Mungu na uwezo wa baba yake. Mtoto wa mbwa ni mbwa, mtoto wa kuku ni kuku, mtoto wa Mungu ni Mungu. Sema amen. Ila sasa kama hujui ya kwamba una uwezo wa kuumba vitu kama baba yako alivyoumba kwenye Mwanzo sura ya kwanza, una uwezo wa kubadilisha hali mbaya. Kulikuwa na giza ukiwa na utupu wakati wa baba yako, baba yako akabadilisha kila kitu. Na usijue kwamba ulipopokea Roho Mtakatifu, ulipokea Roho wa Mungu ili uwe na uwezo kama baba yako, ubadilishe kila giza, kila ukiwa na kila utupu. Ila usipojua unasema sina mtaji, serikali imetusahau, wanasiasa hawatukumbuki. Unaanza kulalamikia wanasiasa wakati ni mwana wa aliye. Kwa hiyo matokeo yake, mstari wa 7, unakufa kama mmoja wa hao. Sema sitakufa kawaida mimi. Sema sitakufa kama mtu wa kawaida. Sema nitaacha alama kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Ukishaokoka wewe sio mtu wa kawaida, una unabii wa hatima kubwa. Kila mtu ambaye Mungu anamtoa Misri kumpeleka Kanaani, ampeleki Kanaani ambaye hajaiandaa. Kila mtu ambaye Mungu anamtoa Misri kumpeleka Kanaani, huwa ampeleki Kanaani ambayo Kutoka 23 mstari wa 20. Andika hiyo sentence. Kila mtu ambaye Mungu anamtoa Misri kumpeleka Kanani, huwa ampeleki Kanani ambayo hajaiandaa. Hiyo ni sentence ya muhimu sana. Kila mtu ambaye Mungu anamuokoa kutoka Misri kumpeleka Kanani, huwa ampeleki Kanani ambayo hajaiandaa. Andika hilo neno, nitalifafanua utaelewa. Kila mtu ambaye Mungu amemuokoa kutoka Misri ili amlete Kanani, huwa ampeleki Kanani ambayo hajaiandaa. Mungu mwenyewe anaita nchi ya maziwa na asali. Kutoka 23:20. Kutoka 23:20 ndio uhalisia wa hili neno la Mungu ulipo. Kutoka 23:20. Tusome pamoja. Kutoka 23:20. 1 2 3. Kutoka 23:20. Na wasubiri. Kutoka ni kitabu cha pili baada ya Mwanzo. Haya. Kutoka 23:20 tusome. Tazama mimi namtuma malaika wangu aende mbele yako ili akulinde njiani. Cha kwanza uhakika wa usalama wako. Alafu cha pili, sio akuache njiani, akupeleke. Hata kama hujui njia utashangaa umejua. Akupeleke mpaka mahali nilipokutengenezea. Kwa hiyo kuna Mungu amesha kwenda, we kazi yako ni kutii sauti ya Mungu na kubaki katika njia za Bwana. Kwa siku kama ni miaka 5 ijayo utakuwa tajiri, au utakuwa umekuwa tajiri mwaka wa 5. Ilikuwa ni mchakato mzima humu. Kwa hiyo kwa sisi ambao ni watu wa mbinguni, huwa hatui matajiri siku tukipata hela. Huwa hatui watu wakubwa majina yetu yakianza kuimbwa kila mahali. Tunakuwa hivyo tangu siku ya kwanza tulipojitia ufahamu. Umesahau Danieli sura ya 10? Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12. Malaika alipokuja baada ya Danieli kuwa ameendelea na mfungo wake wa siku 21 ule, alipokuja ile siku ya 21 alisema nimekuja ili nikupe ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu tangu siku ya kwanza ulipodhamiria kwamba sitakufa maskini, ulisikilizwa. Tangu siku ya kwanza ulipoanza kuandika notes za seminar na ukasema haya nayafanyia kazi, walikufuta kwenye kitabu cha maskini wakaongeza kwenye kitabu cha matajiri. Tangu siku ya kwanza. Kwa hiyo matokeo yameonekana siku ya 21, lakini haimaanishi ndio siku yamefika. Yamefika siku ya kwanza. Kwa hiyo kwa mtu aliyeokoka anapaswa kuwa na huo ufahamu ya kwamba wewe sio maskini unayetaka kuwa tajiri, ni tajiri anayeelekea kwenye mali. Tofauti ya mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Ambaye hajaokoka anakuwa tajiri siku akitajirika. Aliyeokoka ni tajiri anayeelekea kwenye mali zake. Kwa hiyo mfano wa mwana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani ni sawa na mfano wako wa kutoka utumwani mwa dhambi kuja katika ufalme wa Mungu. Unanielewa eh? Mungu aleti watu kutoka utumwani kuwaleta mahali ambako hapajatengenezwa. Kwa kila mmoja wako una urithi wa baraka kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hautakuwa nao huo urithi siku ukiushika. Tayari ni wako, umeandikwa kwa jina lako. Ukibaki katika njia ya Mungu, usitoke nje ya njia ya Mungu, ni swala la muda tu, utakuwa mtu bora, utafanikiwa, utapiga hatua. Unanisikia? Hiyo ndo hatima yako. Huo ndo mwisho wako. Mwisho wako ni mwisho wa utukufu. Bwana akaupa mwisho Ayubu. Kwa hiyo kila mmoja aliye kwenye ufalme wa Mungu ana mwisho ulio, ana mwisho uliofanyaje? Ana mwisho ulioje? Kwa hiyo sasa mwisho, neno mwisho kwa Biblia za Kiswahili sio mantiki ya kwamba ni mwisho, yani kwamba kabla hujafa. Mwisho maana yake wako ujao, future. Future ndio ile ambayo inasema kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, na yajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Sio siku za mwisho. Kiingereza kinasema for I know the plans that I have for you. They are plans of welfare, the plans of good and not evil, to give you hope and future. Kwa ukiona neno mwisho, sio mwisho wa Ayubu kwamba wakati anakaribia kufa ndo mwisho, yani wakati ujao Ayubu ulikuwa umejaa mambo mazuri kuliko alikotoka. Kwa kila aliyeokoka unapaswa kuwa na ufahamu huo. Upasi kusikia watu wanasema kila siku maisha yanazidi kuwa magumu. Wow. Sio sisi. Sisi kuna mambo mema mbeleni.
Yesu alipofanya muujiza Kana ya Galilaya, Yohana sura ya 2 mstari wa 11, mstari wa kwanza hadi 11. Kana ya Galilaya harusini pale, wa kubadilisha maji kuwa divai. Yule bwana meza alisema hivi, kwenye harusi nyingine zote nilizohudhuria watu wanaleta vyema mwanzoni, alafu mwishoni wanaleta vilivyo dhaifu. Ila ninyi mmetunza iliyo njema hadi mwishoni. Nafikiri sio hadi mwishoni, mmeleta iliyo njema mwishoni. Maana yake kwa lugha nyepesi ni utaratibu wa kawaida. Yesu alikuwa anajaribu kuonesha kwamba mimi nikishaingia mahali, mimi Yesu nikishakanyaga mahali, hakuna habari ya jana, bora jana, bora miaka 10. Mimi ninahakikisha mradi nipo hadi mwisho. Huyu mtu hana majuto. Ndio maana yake rais. Maana yake ile harusi toa Yesu, mwishoni wangekunywa maji. Sikia vizuri. Kusababisha mwishoni kuwe na divai ni kwa sababu Yesu yupo. Sasa huyu wewe ana mkataba na wewe kwa mjibu wa Mathayo 28:20. Tazama mimi niko pamoja nanyi siku mpaka ukamilifu. Kwa hiyo Yesu mbadilisha mambo yuko na wewe siku zote. Sio usiku unaposema Yesu karibu chumbani kwangu. Alikuwepo. Labda ulikuwa unamaanisha kwamba nataka nisikie natetemeka labda. Ila kuhusu yeye alikuwepo. Mathayo 28:20. Tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu. Kwa hiyo kama alivyo uwepo wake harusini ulisababisha ile sherehe isiboe watu, kadhalika ndivyo maisha yako ambavyo yanapaswa kuwa. Uwepo wa Yesu unapaswa kuhakikisha aliharibiki neno mpaka mwishoni, mpaka mwisho wa maisha yako aliharibiki. Tuko sawa? Turudi kwenye fursa kidogo. Wimbo ulio bora hiyo 5 tuliyosoma mstari wa 2 hadi wa 8, Yule ndugu alichelewa kumfungulia mpenzi wake, alipokuja kufungua tayari amepita. Akajaribu kumtafuta, ikashindikana, akaishia kubondwa. Wakamtia majeraha. Alafu anatoa agizo, anasema mkimuona huko mwambie sasa hivi niko tayari, hata gonga sana. Ila ndo tayari amechelewa. Labda huo ni uzeeni huko, uzeeni. Mwisho unajutia maamuzi na nafasi ulizochezea. Ila tayari umeshapitwa. Huo ni mfano hai. Mfano mwingine ni Mhubiri 9 mstari wa 11 kuhusu fursa. Alafu nitazungumza mambo kadhaa kwa habari ya fursa kidogo. Mhubiri 9 mstari wa 11. Mhubiri 9 mstari wa 11. Maandiko yanasemaje? Mhubiri 9, nakusubiri wewe ili usome kwanza, ili uelewe kwamba issue sio unajua kiasi gani, issue ni matumizi mazuri ya fursa na muda. Yaani maisha haya yanaamriwa, kila fursa ikija ambayo Mungu alikupa ungekuwa umeigusa vizuri, sasa hivi usingekuwa hapo ulipo. Wengine wa mume uliye naye asingekuwa huyu uliye naye. Wengine mke uliye naye asingekuwa huyu, kama ungekuwa unatumia vizuri fursa vizuri. Wengine elimu ulionayo isingekuwa hiyo ulionayo. Wengine biashara ulionayo isingekuwa. Wengine kuna watu unawachukia hadi leo. Umekuwa hapo ulipo kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo zilipita au ulizichezea. Mhubiri 9 mstari wa 11, tusome pamoja. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo. Subiri, anaweza akawa na mbio ndo anayewashinda, yani kikawaida miguu yake ni mepesi kuliko wengine, ila wakati anakimbia akashangaa enka imeshika, akaanza kufanya hivi. Kwa hiyo yule anayekimbia hivi akamwacha, huyu anayekwenda hivi anakimbilia mguu mmoja, na anayekimbia hivi. Kwa hiyo kumbe mbio anazo, ndo bingwa anayejulikana, ila unashangaa zimebakia mita 100 kumaliza mbio, msuru umekamata. Amekaa, amepitwa na mtu ambaye hakutarajia. Kwa hiyo sio wenye mbio hao katika mashindano. Ile inaweza ikajitokeza fursa ya jamaa kujikwaa akaanguka, hadi anakuja kujizoazoa, mwenzake anamaliza. Umenielewa? Si wenye mbio ashindao. Kuwa na mbio sio guarantee, bado unahitaji neema. Kingine? Kwani Goliath na Daudi nani alikuwa anapaswa kushinda kikawaida? Ukiangalia vigezo ni Goliath, lakini ilikuwa hivyo.
Aliyeweza kuona jiwe kabla ya mwenzake ndo aliyemuua mwenzake. Fursa. Lile jiwe lilikuwa ni fursa. Goliath angeliokota lile jiwe, ile jiwe lilikuwa limeandikiwa kuua mtu siku ile. Kwa hiyo Daudi angekufa. Uamini ile jiwe lilishaandikiwa lazima liondoke na kichwa cha mtu siku ile. Yaani liliumbwa kwa ajili ya kazi ile. Kwa hiyo hata Goliath angeliwahi, Daudi angekufa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni fursa, ilikuwa nusu kwa nusu, kwa sababu maandiko yanasema yule Mfilisti akaanza kupiga mbio kumwelekea na akapiga mbio, kwa jiwe lilikuwa katikati. Fursa kwa wote, haki sawa. Mungu ni Mungu wa haki sawa. Ila Daudi akawahi na jiwe sahihi. Lakini sio hiyo tu, hata wale askari walikuwa pale pale, walikuwa wanalikanyaga siku ya kwanza, siku Daudi hakutoka nalo nyumbani lile jiwe. Ile fursa ilikuwa na 39 mpaka alipokuja Daudi mwenye macho ya kuona fursa. Kama ambavyo inawezekana hapa, kama kuna fursa fulani ya biashara ila wote hamuioni. Samia ametufikisha pabaya, hali ni mbaya, tunakufunga macho zaidi, hawezi kuona. Moja kati ya changamoto za wana wa Israeli, kwa nini Mungu aliwaua jangwani, manunguniko na malalamiko. Yaani ukishaanza kunungunika uoni, unaanza kukumbuka makomamanga, lakini hiyo ni wakati uliopita tena. Sasa unaanza nilipataka milioni 10 2020, nilikuwa nafanya kazi Umoja wa Mataifa, nikazichezea. Sasa hauwezi kurudi. Unanielewa eh? Ukianza kulalamika unaanza kukumbuka mambo ya jana ambayo hauwezi ukayashika tena leo. Ndio ukasikia wale jamaa wanasema tutafute kiongozi tumweke aturudishe Misri. Kwa nini? Kwa sababu kulalamika na kulaumu kunafunga ufahamu wako kutoona fursa zilizoko. Kwani wale wana wa Israeli walianzaje? Ilifika mahali Goliath akitokea wanaanza kulalamika, angalia ametoka ila tutukane tena. Wanalalamika, angalia ametoka ila tutukane tena. Ameshalalamika, angalia sio tu atakata. Yani haya bwana. Iko malalamiko. Ila Daudi yeye hakuwa analalamika, hakujiunga na walalamikaji, hakujiunga na wanaolaumu. Yeye alikuwa anaangalia na atapewa nini atakayemuua. Huyu jamaa ni fursa huyu. Wengine wanamuona tatizo, mimi namuona kama fursa huyu. Wengine wanamuona ni tatizo, mimi namuona kama fursa. Daudi alimuona Goliath kama fursa, wakati wengine wanamuona kama, andika hiyo sentence, ni ya muhimu. Wengine watu wanamuona kama tatizo, Daudi alikuwa anamuona kama fursa. Wengine wanasema ametoka kutukana tena, wamekimbia kujificha kwenye mashimo yao. Daudi anasema huyu ni nani? Sasa, ni hivi na hivi. Atapewa nini atakayemuua? Fursa hii. Kama wote mnaiogopa, hii ndio fursa. Kile ambacho watu wanakiogopa ndio fursa yenyewe. Kisikia watu wanasema hii biashara kwa kweli hapa ni ngumu, maduka manne yameshafungwa. Kitendo cha kwamba yaliwahi kufunguliwa ni ushahidi ya kwamba inalipa. Kwani wakati wa Isaka vile vile vilivyofukiwa ndo ambavyo vilimtoa Isaka. Ile kwamba visima vimefukiwa imaanisha haviwezi kuzibuliwa fursa. Ile kwamba watu wamefunga maduka kwa ajili ya biashara fulani haimaanishi ndo mwisho. Sio kweli. Sio kweli. Maana yake bado kuna mtu mwingine akija mbunifu anaweza akatoborea hapo hapo kwenye hicho hicho. Mfano Dar es Salaam taksi, biashara ya taksi za kawaida hizi zenye mistari ya blue, ya nini, njano, Temeke, wapi, kila wilaya. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka unasema watu wana hadi madereva taksi wao tayari na nini. Lakini alikuja mtu mmoja anaitwa Uber. Akasema hapa Uber ni kampuni moja iko Marekani. Akasema hapa naweza nikafanya kitu cha tofauti. Naweza nikasababisha watu wakatumia magari yao hayo hayo. Mimi na kazi yangu ni kuwaunganisha na abiria tu. Abiria anayetafuta gari, mimi Uber ninahakikisha namuunganisha na dereva. Sileti gari, gari ni hizo hizo. Huyu sanataka abiria na abiria sanataka dereva, na waunganisha. Mimi nakuwa kiunganisha. Natengeneza application kwenye simu. Huyu akitaka gari anaweka anapokwenda, inasoma dereva aliyeko karibu ni nani. Dereva anaona kuna mtu anaomba usafiri.
Ameagiza, yuko dakika 5 kutoka alipo, anapiga simu. Ndivyo zinavyofanya kazi hizi Uber. Ila ungemwambia mtu kwamba kuna uwezekano wa hicho kitu miaka 6 nyuma, angekwambia tuache kuwa tunaota ndoto, vitu kama hivyo havipo. Lakini ni fursa. Sasa hivi majiji yote ya Tanzania hizo huduma zipo. Dodoma, Arusha, sijui Dar, Mbeya, Tanga, kote majiji yote, Mwanza, kote hizo applications zinafanya kazi. Nachojaribu kusema ni nini? Wakati watu wanaona matatizo, matatizo ndio fursa zenyewe. Jana nilisema watu ni fursa, sio? Nikasema muda ni fursa, kwa sababu muda ndio unaoumba kila kitu. Chema au kibaya kinafanywa ndani ya muda. Lakini leo nakuongezea matatizo ni fursa. Aina ya tatu ya fursa ni matatizo. Hivi unajua matatizo ya sauti kutotosha watu walipokuwa wanakuwa wengi ndio yaliyosababisha watu wabuni mic. Mic imekuja kama tiba kwa sababu ukiongea hivi, Bwana Yesu asifiwe. Akasema watu ili wasikauke makoo, turekebishe changamoto ya sauti. Tengeneze mic, tengeneze speaker. Zimekuwepo kwa sababu ya kutatua changamoto ya nini? Sauti. Watu walikuwa wanakalia vigoda zamani na mawe. Ila ukikalia jiwe kama baada ya dakika 5 unasikia ganzi makalioni. Ila hiki cha plastiki ukitoka masaa mawili usikii ganzi. Kwa hiyo kuna mtu akasema inabidi watu waendelee kukaa kama kawaida. Sema sasa tuondoe ganzi, tunaiondoaje? Wengine wametengeneza hivi, wengine wameamua sasa kurahisisha vya sponge vinanesa nesa. Ila hicho cha sponge kinachonesa nesa cha kuzunguka 250,000 kiti kimoja. Kama ambavyo kinakuongezea raha na gharama iko juu. Hiki chenye mikono pembeni ambacho unafanya hivi kina bei kuliko kile ambacho hakina mikono. Sio kama umeshagundua. Na vile ndio ambavyo tunapaswa kuletwa kanisani, ili atakayetaka kusinzia tujue utiko ni nani kanisani. Hiki mtu anaegesha vizuri kabisa. Hey, unalala mama Pendo, ndo anaamka. Hiki sio kizuri. Vitu vizuri ni vile ambavyo havina mikono. Ukilala unakwenda. Ukienda huu upande huko chini, yani mpaka unabidi ukae macho. Kule Dar es Salaam hivi vyote tumeshavitoa, hivi vyote tumeweka ture. Ukifanya mchezo huko chini. Kwa hiyo inabidi uwe makini. Sasa hata vitu vimetengenezwa kwa sababu ya nini? Ya kutatua changamoto. Ilikuwa ni tatizo. Umeme huu kulikuwa na giza. Sema giza litaendelea mpaka lini? Wakaja na solution. Nguo ulizovaa, mbali ya design, mbali ya fashion, kazi kubwa ni kustiri mwili wako. Sio kama unaelewa? Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo. Haya, tukisema hizi kamera zinazorekodi sasa hivi live hapa, kulikuwa na tatizo kwamba muda huu nikiwa naongea kama watu wengine duniani watapata haya mafundisho. Kwa hiyo watu wakasema tuchukue, tutengeneze mfumo wa kurekodi. Nitakachokikosa ni kwamba siko eneo la tukio, lakini kila kitu nakiona. Kwa hiyo hapa watu wanatazama live Facebook, wanatazama live YouTube, Instagram, live kana kwamba wapo Kahama. Ndio maana utakuta kamera haiwezi kuuzwa hela ndogo, inauzwa milioni 2, milioni 1 na laki ngapi za bei ndogo hizo ndogo ndogo. Ziko kamera hadi za milioni 27, milioni 50 kamera moja. Kama za kuoneshea mpira zile zinakwenda hadi milioni 100 na kitu 200. Lakini unaona kila tukio, hata kama ilichezewa rafu, unaona ikirudiwa, unaona ilikuwa penalty au sio penalty. Unafikiri ingejulikanaje wakati tukio lishapita? Siku na mtu anajaribu kunielewa. Kwa hiyo fursa, matatizo ni fursa. Watu wa kawaida hulalamika kwa sababu ya matatizo, ila watu wakuu hufurahi kwa sababu ya matatizo. Acha nikupe siri. Hata COVID hii, corona, sio ugonjwa uliotoka unakojulikana, ni mtu aliuanzisha. Ni watu wachache wajinga wameuanzisha ili wauze chanjo na wazifanye nchi zote za dunia ziwe kama wakoloni wao. Yaani warudishe ukoloni ambao nje, kinyume, yani nyuma, kupitia mlango wa nyuma ukoloni urudi.
Unaona nchi ikisema sisi hatuna corona, baada ya kusema haya kama hamna acha tuwaone mnavyokufa, hiyo haipo. Wewe uliyesema hamna corona inabidi uwajibishwe. Ili uishi vizuri na usivurugane nao inabidi useme ipo hata kama haipo. Msaada mnachukua mkopo tunachukua ili mwende nao vizuri. Ukijaribu kuonesha kwamba ninyi hamna, maana yake unajaribu kuamsha na wengine washtuke. Kwa unaleta mgomo Utaumia wewe. Ni biashara za watu tu hizi. Vile vipimo vya kupima pale, ulikuwa unapimwa airport, unaambiwa unao au hauna, unakaa karantini nini, dola 100 100 pale unapimwa. Unanielewa eh? Ili zote zile ni biashara za watu. Mzee alichukua vipimo akavijaribisha mbuzi, kinyesi cha mbuzi corona. Hoiri ina corona. Nini papai lina corona. Sasa huu ushenzi huu. Shida wala sio corona, ni kwamba hao watu kuna vipimo, kipimo kinajisikia kikuamueje. Akasema kuanzia leo ujinga tuachane nao, tuendelee kufanya kazi, tuchape kazi. Na maisha yakaenda. Kuna mama zako wangapi walikufa au baba zako au ndugu zako kwa corona? Wewe unawafahamu? Nitajie wewe unaowafahamu. Ile utasikia dunia nzima ni janga la dunia, janga la dunia sisi hatujazika. Nani amekufa? Ile utasikia yani corona imeua watu, mwenda zake alificha. Yaani Magufuli alikuwa anaficha. Watu walikuwa wanaokotwa kwenye viroba. Watu walikuwa wanazikwa usiku. Nani mama yako amezikwa? Kaka yako je? Shangazi na mjomba. Ila ukianza kusema hivi ukweli kama huu, wanasema huyo mkamateni, huyo sio mtu mzuri. Tufanye research, tutafute ukweli, ni kweli ilikuwa hivyo? Sasa ndio hivyo sasa, ukisema maana unaingilia ugali wa watu. Wanatengeneza matatizo yanakuwa dili. Kwa mfano sasa hivi wametengeneza matatizo. Unaona kwa nini vita ya Ukraine na Urusi inaendelea? Wewe unafikiri basi ile ni vita? Ile ni njia ya kupandisha vitu bei. Kwa taarifa yako sasa. Wala hakuna vita pale. Kuna vita gani hivi? Watu wenye akili wameshakuwa na maendeleo vile, wana haja gani ya kupigana? Pale lengo la ile vita ni kupandisha bei ya vitu duniani. Ndio lengo ya vita ya Ukraine. Wala hakuna maana. Ni ili vitu vipande bei. Na ulimsikia nabii wa nchi ambaye anaelezea kuhusu mawimbi, wimbi la tatu linakuja. Nabii wa nchi alisema kila kitu kitapanda isipokuwa mshahara. Kila kitu kitapanda. Kuna nabii anatabiri mambo kabla ya jaji. Na akosei, kila anachosema kinatokea. Akisema wimbi la tatu linakuja lazima lije. Akisema vitu vitapanda lazima vipande. Ni nabii. Kuna manabii katika nchi. Alisema kila kitu kitapanda, kimepanda, kila kitu kinapanda sasa hivi. Alizeti inayolimwa Sherui pale inatoka Ukraine. Kila kitu kinapanda. Cheza na manabii wa nchi wewe. Lakini Bwana atawanyosha. Hakuna, haiwezekani mkaendelea kufanya. Haiwezekani. Kama Mungu ni shangazi yenu sawa. Ila kama Mungu anaishi na anakaa mahali pake na mnalala usingizi na mua mnakuwa mjue kinachoendelea, Bwana acha nisimalizie sentensi vizuri. Atawagusa. Lazima Mungu atawagusa. Mtatuhangaisha kwa muda mchache. Baada ya muda Bwana atasema kilio cha watu wangu kimenifikia. Ni muda mchache ujao. Nafikiri ni mbali basi. Mimi nimeshaanza kuona watu wanapanga hadi safu za mwaka 2025 watakavyorudishana madarakani. Nacheka. Nacheka Kiebrania. Tutaona, tupo tutaona. Tutaona. Kuna mambo yatatokea hapa ambayo watu watayaona hawataelewa nini kimetokea. Yanakuja, yajayo yanafurahisha. Tanzania mpya inakuja. Yaani, neno la Mungu liko wazi, shangwe ya waovu ni ya kitambo. Neno la Mungu kama limeacha kufanya kazi watatamba. Watu wameanza kula asali, alafu sisi tunakula nani kahawa huko chini. Wanaramba asali. Unaramba asali wewe peke yako. Raia wengi ambao ni sauti ya Mungu wanateseka. Hiyo asali ya mrambi tunaweka sumu. Tunaiwekea sumu rohoni kwa jina la Yesu. Rambeni mfe. Naramba asali. Sisi tunateseka, nyinyi mnaramba asali. Mafuta yanatoka 4000 hadi 8000. Mnaramba asali tu, nyinyi mpo tu mnaramba asali.
Asali itawapatia kwa jina la Yesu aliye hai. Mtumishi, ukisema hivyo atakufutia usajili. Si nitahubiri nyumbani kwangu, nitakuwa live kutokea nyumbani. Shida iko wapi? Hapo wote simeshajua nyinyi washirika wangu. Kwa hiyo unanunua smartphone unakuwa unanisikiliza. Na utuma zaka hivyo hivyo tunaendelea. Sio lazima tukusanyike. Aya. Na mtanizuia na huko? Sitaona. Unajua moja kati ya matatizo kwa nini nchi inakwenda vibaya, wanaopaswa kusema wamenyamaza na wanaopaswa kunyamaza wanaongea. Umenisikia? Wanaopaswa kuongea wamenyamaza, wanaopaswa kunyamaza wanaongea. Tunakula asali. Asali wewe unakula asali? Sio asali wewe. Sasa kula asali ni watu wa Mungu, sio wewe. Maendeleo hayapo, unakula asali. Unafurahia nini kula asali wakati madaraja hayakamiliki? Barabara haziishi. Unakula asali. Nimesema itawaparia. Narudia tena, itawaparia. Mungu ameshaanza. Mungu ashaanza. Utaona. Utajua kwamba kila kitu kumbe chini ya jua huwa kina ratiba. Yatakapokuwa yanatokea ya mambo, nyie si mtakuwepo, mtaona. Mtaona. Mungu anaweza kubadilisha mambo ya nchi nzima ndani ya masaa 24. Ha? Mungu anaweza kubadilisha mambo ya nchi nzima, hata hali ya uchumi au hali ya yoyote ndani ya masaa 24. Si mnakumbuka wakati wa wakoma, Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3, nchi ilikuwa na hali mbaya, watu wanakula hadi watoto. Ila usiku mmoja, siku moja tu, tena mchana mmoja, sio usiku, wakoma walipokwenda kwenye kambi ya Washami, kila kitu kilifanyaje? Unga ukauzwa kwa shekeri kibaba. I say, huyu Mungu bado anaitwa Mungu. Bahati mbaya au nzuri, haongezi umri, anaongeza utukufu. Hekima yake bado iko juu sana. Kwa hiyo wala msijali. Kwa mfano wale ambao mnasikitika kwa ajili ya nchi, endeleeni kumpa Mungu utukufu tu, kwa sababu atatenda mambo ya ajabu. Anyway, kwa nini nilikuwa nazungumzia kuhusu fursa? Anyway, nimesema matatizo ni nini? Ni fursa. Kwa mfano, ukiangalia kwa haraka simba kwa nje, simba ni baraka, ni tatizo? Kwa haraka haraka ni tatizo. Tena especially kama anakukimbilia ili akurarue, yani ameshakuweka kwenye shabaha yake. Sasa kuna simba mmoja alimfuataga Bwana Samson kwenye Waamuzi sura ya ngapi? Itajie kama unasoma Biblia, 14. 14 nafikiri Waamuzi 14. Kuna simba mmoja alimfuata Samson. Maandiko yanasema Samson alipokuwa anaelekea Timna, wakati akiwa njiani akashangaa kuna simba mmoja amemrukia. Kwa hiyo ukiangalia sikifo hicho, kuna baraka humo ndani. Maandiko yanasema kwa kuwa Samson alikuwa na Bwana, anasema alikuwa na Bwana, alafu alikuwa na roho wa Bwana. Biblia inasema roho wa Bwana akaja kwa nguvu juu ya Samson. Kila tatizo litakapokuwa linajitokeza kuna roho wa Bwana kwa ajili ya kulitatua. Sasa ni kwamba unaonaga habari za Samsoni pale, huoni kwamba pia kuna roho wa Bwana maalum kwa ajili ya matatizo. Nyakati ngumu kama hizi ndo watu wa Mungu wanainuka. Wakati wa njaa ndo Yusufu alikuwa mtu gumzo, kama mnakumbuka. Wakati wa Goliath ndo Daudi alitokea. Mahali pa matatizo ndo watu wa Mungu wanainukia. Umenisikia eh? Kwa mfano wakati wa corona nilikuwa na subscribers 700 YouTube. Ila wakati wa corona waliongezeka mpaka 4800. Hao wote wamekuja kusikia sauti ya mtu aliaye nyikani. Hapana. Sikiliza sasa. Nimetaja kitu kimoja pale. Nimesema kwa habari ya Samson. Wakati ukiangalia kwa haraka simba sio baraka, ilikuwa ni tatizo. Ila wakati simba anakuja na huyu roho wa Bwana yuko tayari. Kwa hapa katikati simba tayari na huyu ana roho wa Bwana. Matokeo yake akamchana kinywa. Maandiko akasema akamkamata midomo akampasua. Akaacha ametatua tatizo ameondoka. Sasa ametatua tatizo ameondoka. Siku nyingine anapita, baadaye akuta nzi. Sikiliza sasa. Badala ya kukuta nzi simba kaoza, akakuta nyuki na asali. Maandiko yanasema akachukua asali akara, alafu akabeba nyingine akawapelekea wazazi wake. Wala hawakujua ya kwamba ameitoa kwenye mzoga. Ndio maandiko yanavyosema.
Tatizo unalitatua kuna asali na sio nzi. Kila tatizo utakalotatua lina asali na sio nzi. Unanisikia eh? Kila tatizo unalitatua ndani yake kuna nini? Kuna asali. Ukiogopa tatizo, asali utapata. Lazima kwanza uliue tatizo, alafu nini? Asali. Baada ya muda asali inajijenga ndani ya suluhu uliyoleta. Hapo kuna kitu umekamata? Inakubali kwenye akili yako kwamba ni kweli? Kabisa. Haya. Labda nitoe mfano mwingine wa tatizo na suluhu. Tatizo lingine si Goliath na Daudi. Simeshakupa mfano. Goliath alikuwa tatizo. Daudi alipomuua, nchi nzima iliimba kuhusu yeye, sio? Sauli ameua elfu, Daudi ameua. Lakini fursa nyingine, kuanzia wakati familia yao ikawa sio maskini tena, na pia yeye akakabidhiwa mke wa mwana wa mfalme Mikali. Lakini pia jina lake likawa kubwa. Si ndio hivyo? Tatizo ligeuza maisha yake jumla, sio? Haya, wakati wa Danieli, mfalme alipoota ndoto alafu wachawi wote wameshindwa kuelezea, waganga, wasihiri, wasoma vitabu, walipoitwa kina Danieli, kwanza ilikuwa tatizo kwa sababu, sikiliza, Danieli sura ya 4 utasoma hiyo habari. Danieli sura ya 4. Aliota ndoto Nebukadnezar akasahau ameota nini. Ila sasa akasema wachawi wote, waganga, njooni mniambie nimeota nini na mnipe tafsiri. Wakasema, wakajaribu wakashindwa. Akasema sio hiyo. Kila mtu sasa mwingine anabuni nyingine anasema hiyo sijaota, acha ujinga wewe. Wale jamaa akasema tunakufa peke yetu. Tuwaite na warokore tufe nao. Kulikuwa na warokore wanne pale, Shadrach, Meshach, Abednego na nani? Na Danieli. Wakasema, mfalme alisema ninawaua. Akasema tusife peke yetu, tuwaite. Kwa hiyo wakati wanaitwa ilikuwa fursa, ilikuwa kifo. Soma Biblia vizuri, Danieli sura ya 4 utaona ilikuwa kifo. Unajua wale walipofika walisemaje? Mfalme, hakuna mtu anaweza akajua ndoto ya mtu aliyeota mwingine. Achilia mbali tafsiri. Anza kujua kwamba uliota hivi, ulikuwa unapita barabarani, kidogo ulikuwa ujikwae ukageuka. Yaani kujua hata hilo ni muujiza, sembuse tafsiri. Kwa namna ya kawaida haiwezekani. Ila mfalme, tupe muda. Tupe muda, tutakwenda kuongea na Mungu wetu. Yaani sasa nisikilize. Kwa hiyo wewe sio tunakupa muda, Mungu anakaa ndani yako. Akina Danieli Mungu alikuwa akai ndani yao. Mungu alikuwa anaitwa kwenye tatizo anawasaidia. Mtu wa Agano Jipya, huyo Mungu aliyekwenda kutafutwa na Danieli, wewe unakaa naye ndani yako. Aliyeko ndani yako ni mkuu. Kwa hiyo hitaji muda wa kwenda kuomba lete. Ndio maana maombi sisi ni tabia, sio njia ya kutatulia matatizo, ni tabia, ni maisha. Kwenye Agano Jipya maombi ni maisha. Agano la Kale ilikuwa mkiambiwa mnauawa kama Esther, unaitisha mfungo wa siku 3. Maombi yalikuwa ni njia ya kutatulia. Ila Agano Jipya maombi ni maisha, ombeni bila kukoma. Dumuni sana katika kuomba. Si unaona eh? Aha. Sasa kama Mungu akutafuta kwa emergency alikuwa anatokea, anabadilisha level za watu. Vipi Mungu unaekaa naye ndani mpaka unawaka kwamba hata nikiwa nimelala Yesu akarudi parapanda ikalia na kwenda? Una wasiwasi na hilo? Maana una Mungu. Yaani kitendo cha kuamini kwamba Yesu akirudi sasa hivi unakwenda mbinguni ni ushahidi una Mungu. Sio unatafuta Mungu, una Mungu. Kama uko kwenye kiwango hicho, basi kuwa mtu wa kawaida. Kwa sababu huyo Mungu aliyekuwa anaomba analeta majibu, wewe unaye sasa bila hata maombi. Kazi ya msalaba imekukabidhi Mungu. Unaonaje hapo? Sasa walipoitwa ilikuwa ni kifo, kwamba na wao wakishindwa kutatua, leta panga wote kia kia kia, walikuwa nakufa wote na kina. Baada ya kurudi na suluhu, unajua kilichotokea? Mfalme akawaweka kuwa wakuu wa wachawi, wakuu wa waganga, akawaweka wao ndo top. Sasa wachawi nyie msiongee, kaeni endeni kutatua wanyonge wenzenu. Ila kwenye mambo ya maana anaongea Danieli, anaongea nani? Nyie msichangie. Kwa hiyo lilianza kama tatizo, lakini mwisho ilikuwa fursa. Tuko pamoja? Tuko sawa? Haya, mfano mwingine ni upi sasa? Changamoto ya Petro kupata samaki. Luka sura ya 5. Sasa amejaribu kufanya kazi usiku kucha, na usiku ndio muda sahihi wa kupata samaki, na hajapata, sio?
Yesu alipokuja alikuta tatizo, hakukuta Petro anashangilia. Alikuta machozi, alikuta huzuni, alikuta biashara inataka kufungwa kwa sababu haiuzi. Yesu akijua kwamba ukitatua tatizo hauondoki bure, alilitatua lile tatizo, samaki akapatikana. Ilitokea nini? Petro alipiga magoti akasema, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia, umeshajua una dhambi, unahitaji mwokozi, ndo mimi sasa, nifuate. Akapata washirika wapya. Si mnanisikia? Acha nitoe ushuhuda mwingine. Wakati nimekuja Kahama, nilikuwa nahubiri radio Divine FM. Baba yetu Mzee Mwonzwa alikuwa na uvimbe fulani hapa kwenye, alikuwa ameanza kuhisi ni kansa. Kwa sababu kuna watu ambao waliwahi kufa kwa kansa nyumbani? Hapana. Ila alianza kuwa na wasi, hii isije ikawa kansa hii. Kwa hiyo wakati nasikiza redioni, akaweka mkono, ona. Sasa akawa yeye anataka anione, mimi simjui. Ananitafuta, amekuja hadi kwa Mzee Mwemo kunitafuta. Mimi sijui. Kwa hiyo akanikosa wiki ya kwanza, nisharudi, nimekuja, nimerudi, amenikosa mara kadhaa. Siku moja nikawa nimekuja hapa Kahama, nimefikia hapa kwa Josam. Sasa kwenye kuangalia hapo wazo limeshakuja la kuanza madarasa ya neno la Mungu hapa Kahama. Nikaangalia mbona hapa kama kuna uwanja kazuri, ni kwa nani? Nimefika vizuri hivi, kumbe kuna Mama Morgan nilishamuombea pale Divine, nilimwekea mikono Mama Morgan na mume wake. Wakaniona vile vitoto vikakimbia, vikamwambia yule mchungaji kaja, mchungaji Dickson, vikaenda kuwaita. Nimefika hapa kina Mama Morgan wananifurahia. Mchungaji karibu karibu. Sijakaa vizuri, kumbe na mzee aliyekuwa ananitafuta naye yumo humu. Kwa hiyo ndivyo tulivyopata eneo hili kuanza madarasa na sasa kuna kanisa. Unanisikia eh? Kila kitu ambacho unakihitaji kwa ajili ya jambo fulani mbeleni, wala hautakipata sikukipata, Mungu alishakiweka, kinakusubiri. Nilikusomea Kutoka 23:20. Tayari Mungu kuna mahali amefanyaje? Kesho ya mtu aliyeokoka ni tofauti na kesho ya mpagani. Kesho yako iko tayari. Yaani hata kama utasema ninaamka mapema, naomba, nafunga, na nazungusha biashara, napita nyumba kwa nyumba, Mungu ameshakuandalia hadi wateja kabla hujafika kupitisha dagaa zako. Kila kitu cha mtu aliyeokoka tayari kimeshafanywa. Usipotoka unajichelewesha kukutana na majibu yako. Mfano mwingine labda ili unielewe kwamba kila kitu cha mtu aliyeokoka kimeshamalizwa. Marko 16:20. Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Yesu aliwaagiza mitume, sio? Uamuzi wa kwenda au kutokwenda ulikuwa ndani yao. Ila walipotii na kulifanyia kazi wazo la Yesu, maandiko yanasema wale tenashara wakatoka. Wakafanyaje? Wakahubiri kote kote. Bwana akithibitisha, akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Subiri sasa. Wangekaa nyumbani. Yaani hizi semina za uchumi na nyingine zinalenga kuamsha uanze, ila Bwana atakusindikiza. Umenielewa eh? Ukichukua hatua ukaliheshimu neno ukaanza, Mungu atakusindikiza. Usiwe na wasiwasi. Mungu atakusindikiza. Ni kawaida yake huwa anasindikiza watu wanaochukua hatua. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 9. Wale wakoma, si mnawakumbuka wakoma wanne? Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 9. Wale wakoma walipoamua vizuri ya kwamba twende kwenye kambi ya Washami. Kwani kwenda kwenye kambi ya Washami sikufuata kifo? Eh? Kwa sababu hata wao walisema tukienda kwenye kambi ya Washami, kwa sababu sisi ni maadui zao, sio watu wao. Wakituua, maana yake kuuawa ni moja kati ya option zilizokuwepo. Yaani moja kati ya matarajio au uwezekano mmoja wapo ilikuwa ni kuuawa, kwa sababu hao watu wamewafungia ndugu zao ndani hawatoki, wanaanza kuradi watoto. Sababu sisi hatuna hata kazi ya haraka au nini, hatuna vidore, viungo vimepungua, wataona hizi takataka, hebu tuzifyeke tu, zinapotezea muda hapo. Kwa hiyo moja kati ya kitu cha haraka ilikuwa ni kwenda kwenye kambi ya Washami, ilikuwa ni kufuata kifo. Umenisikia vizuri? Lakini mbali ya kwamba kuna kifo, pia kuna chakula.
Kifo hapo hapo na chakula hapo hapo. Ndio utaratibu wa Mungu. Huwa anaandaa meza mbele yako machoni pa, huwa haondoi watesi. Kwa hiyo ukiwaona watesi ukasema siendi mpaka watakapokufa, utafanya chochote. Kwa na watesi wanaweza kuwa ni hasara. Unaogopa hasara, unaogopa kuanza, Mungu wangu na 200,000 tu zikiisha naanzia wapi? Acha ziishe, utakuwa umepata uzoefu. Hata ukipata hasara umepata uzoefu. Shida iko wapi? Tatizo ni kwamba wewe unafikiri eti ukifanya biashara eti utatoka kapa. Hakuna kapa. Ukifanya kitu kikakushinda, kuna kitu umepata kuliko ambaye hajawahi kufanya. Yaani ndio maana mimi nikipata wazo kwamba kafungue kanisa sehemu fulani, naliweka. Likifa jina la Bwana libarikiwe, nimejifunza makosa. Likistawi si niliwaambia nitaweza. Kwa hiyo mimi kwangu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Na kwangu hakuna kitu kinaitwa kushindwa, kwangu kuna kitu kinaitwa kujifunza. Na kuwa hivyo, usiogope kupoteza, usiogope kushindwa, ogopa kutofanya. Umenisikia? Usiogope kutoshindwa, usiogope kutoweza, ogopa kutofanya. Nirudie, unaweza ukaiandika. Usiogope kushindwa, usiogope kutoweza, ogopa kutokufanya. Kutokufanya ni hatari kuliko kushindwa. Kutokufanya ni nini? Ni hatari kuliko kushindwa. Hivi unajua kuna mambo ambayo huenda duniani sasa hivi kungekuwa na kifaa ambacho mtu unakanyaga halafu unasema Nyahanga huko Nyahanga, huenda kingekuwa kimegunduliwa. Ila kuna mtu alipata hilo wazo akasema haliwezekani, au watu hawatanielewa, hawataniita mchawi. Mimi nikuulize, nikupe siri. Mambo yote unayoona nje yaliwahi kuwa rohoni. Unanisikia? Mambo yote unayoona nje yaliwahi kuwa rohoni. Mfano, ukiona mtu aliyegundua x-ray au aliyegundua ultrasound au MRI, huyo ni nabii. Yaani alipaswa kuwa nabii kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu alibadilisha uwezo ambao alipaswa kuwa nao yeye peke yake wa kuona utumbo wako, wapi kuna kidonda, wapi umechubuka, akaugeuza kuwa mashine. Hujanielewa vizuri? Mtu aliyegundua mashine ambayo inaweza ikaona mfupa uliovunjika, yani ikapita kwenye nyama ikafika hadi ikaona kuna sehemu mfupa umekatika, huyo mtu ni nabii. Karama yake halisi ni nabii. Mtu aliyeweza kutengeneza kifaa ambacho kama telescope, anaangalia hapa hadi kwenye sayari nyingine kutokea duniani, maelfu ya mamilioni ya kilomita, huyu mtu ni nabii. Jicho lake la roho ndo amelibadilisha kuwa kitu cha kawaida mwilini, ili asiwe anaona yeye peke yake, waone na wengine ambao sio manabii. Kwa hiyo kama mtu anaweza akasema Nyakato, akatokea Nyakato, hiyo teknolojia ilikuwepo. Kulikuwa na uwezekano wa kutengeneza kifaa ambacho ukikanyaga tu Nyakato, Nyakato, hiyo inawezekana, kama ambavyo mtu anapotea kichawi. Hiyo teknolojia ipo, ila huenda aliyepewa hilo wazo aliona watu watamuita mchawi, akasema haina haja, acha niwe napotea mimi tu. Ndio nakuhakikishia sasa, mimi nafahamu. Kwa hiyo kuna watu wengi wanakufa na vitu walivyonavyo kwa sababu wanaogopa hawataeleweka, hawataaminiwa. Ukitaka watu wakuamini wote, wakubaliana na wazo lako, hautafanya. Kwani maandiko yanasemaje? Mambo ambayo jicho alikuona, sikio, jambo ambalo moyo alikuingia katika moyo wa mwanadamu awaye yote, mambo yale ambayo Mungu ameandalia watu gani? Wampendao. Ukiangalia kwa haraka unaweza kusema ugunduzi umeisha. Ni uongo. Ugunduzi ndo kwanza tumeanza. Tulikuwa na magari ya diesel, yakaja ya petrol, sasa hivi yamekuja ya umeme. Ya gesi yaishapitwa na muda. Ukishakuwa na umeme, gesi ya nini sasa? Unaona tayari haya yameshatoka kwenye soko, ila tayari ya umeme. Itafika mahali utakuwa na gari ambalo linafanya kazi zaidi ya moja. Linaweza likaenda chini, ukiwa na foreni linanyanyuka, mtu wa Mungu.
Linakwenda kama ndege. Wewe ndio unayeamua matumizi, uende juu au chini. Inawezekana kabisa, kwa sababu kama ndege imeshawezekana, hiyo kitu itawezekana. Yapo tayari? Aha. Sasa ungemwambia mtu kwamba anatengeneza gari ambalo linapaa, angekuelewa? Ambia gari gani linapaa? Che, mambo mengine matatizo yenu, mnawaza vitu ambavyo havipo. Mnaota ndoto sana. Mnaangalia movie mno. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kuwapo endapo kimewezekana kwenye akili yako. Narudia hiyo sentence, ni ya muhimu. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kuwapo kama kimewezekana wapi? Kwenye akili yako. Hakuna kitu kisichowezekana kuwapo endapo kimewezekana wapi? Yaani kishawezekana kichwani kwako, kinawezekana. Hata kama wenzako anakuambia haiwezekani, hakuna, hakuna, wewe, wao sio wewe. Wao sio wewe. Tunatofautiana tunavyoona. Kishawezekana kichwani kwako, kinawezekana. Kwa sababu hata kila kitu unachokiona duniani kimewezekana kwa sababu kiliwezekana kwanza kwenye vichwa vya watu. Hii mic iliwezekana kwenye kichwa cha aliyeitengeneza. Hii nguo niliyovaa ilikuwa pamba shambani. Kuna mtu akapata hekima ya kubadilisha pamba kuwa vitambaa. Hivi unajua kubadilisha pamba kuwa kitambaa ni hekima ya juu sana. Au wewe uelewi? Yaani yale mapambo unayajua yanakuwaga hivi malaini laini, yakiingia maji yanafanyaje? Eti kuna mtu alipata hekima ya kuzigeuza kuwa nyuzi. Nyuzi akaziunganisha zikawa kitambaa. Ngoja shtuka, huyo mtu alikuwa na akili kubwa kiasi gani? Wenzake wanaona pamba labda anatafutia kidonda, hiyo inakuja haraka tu. Ile ya kuigeuza kuwa nyuzi na kitambaa, shuka, pamba, shuka, haiji haraka, mtu wa Mungu. Huenda alipoambia watu walisema hii haipo. Hakuna kitu kama hicho. Hivi nyuzi hizi ziwe shuka. Tuache utani bwana. Tutengenezee mito tu. Mito hiyo inawezekana au nini? Tuweke tujaze mapamba tu yajae. Rahisi rahisi, vitu rahisi rahisi. Vitu rahisi rahisi vina mashabiki wengi, vitu vigumu vina watu wachache. Ndio maana ukija na kitu kigumu lazima uwe mtu wa tofauti. Sasa nisikilize. Nimekuambia fursa tatu hadi sasa. Ya kwanza, muda. Muda ndo fursa mama. Ya pili ni watu. Na nikutajia aina kadhaa za watu. Unakumbuka? Unaweza ukanitajia watu kama aina 7 nikutajia. Aina ya kwanza, watu unaowahitaji ambao unapaswa usiwapoteze. Wanaojua vitu vingi. Wacha Mungu. Halafu watatu, wenye bidii ya kujifunza. Wanaowaza zaidi ya leo. Ukimwona mtu anasema nina malengo, nimechukua shamba sehemu fulani, nimepanda miti ambao ndani ya miaka 20 ambao watoto wangu wakimaliza chuo kikuu wawe na wanaweza kupata hata mtaji. Huyo mtu huyo usimwache. Atakuambukiza akili yake ya kutoona zaidi ya leo. Ila ukiwa na watu wanalalamika leo hata hatujui tutakula nini, tunamwangalia Mungu. Hawa hivyo achana nao, wanaomwangalia Mungu. Wanamwangalia Mungu na Mungu anawaangalia wao. Ili walifunge jambo duniani na yafunge mbinguni. Walifungulie na yawafungulie. Unajua kama Mungu anatutegemea sisi. Ukianza biashara Mungu anafungua neema ya biashara. Utakalofungua duniani anafungua. Nyie hamsomagi Biblia. Kwa hiyo Mungu hawasaidii kwenye biashara kwa sababu hamna biashara. Mungu hawasaidii kwenye uchumi kwa sababu hauna unachokifanya cha kiuchumi. Sasa si mpaka ufungue wewe kwanza duniani au umesahau? Mwambie jirani yako, mwambie Mungu anashindwa akusaidieje kwa sababu hujafungua chochote. Si Biblia inasema hivyo? Mathayo ngapi ile? 16 mstari wa 18. Mtakalolifunga duniani litafungwa, mtakalolifungulia. Sio nitakalofungua mimi mbinguni afu nikakwambia tayari nimekufungulia na wewe fungua. Yaani maana sisi ndo tunaoamua uelekeo wa baba yetu atupeleke wapi. Ukianza biashara mbinguni anasema sasa hivi sio mama nyumbani tu. Ameamua kuanza na chapati na wali, anawauzia watu. Kwa hiyo ongeza baraka yake. Msimbariki yake ili alete hela ya matumizi, mbarikini na yeye. Kwa hiyo mbinguni wanafungua tap baraka za kifedha. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo mwambie jirani yako maisha yako yako hivi kwa sababu mbingu zimeshinda zikusaidieje.
Unachofungulia ndo ambacho na wao wanafanyaje? Unachokifunga wanafunga. Sawa, bado nimalizie dakika 10 tu zinatosha. Kesho tuna ibada, nitamalizia aliyobakia. Kwa upande wa fursa, jamani, nafikiri nimeeleweka eti? Sasa fursa ni nyingi Mungu anazileta kwenye maisha yako. Nilisema hata kwa kila siku ya Mungu, kila siku Mungu anayokupa ni nini? Si kama hiyo nalo ikumbuka. Kila siku Mungu anayokupa ni nini? Ndio maana maandiko yanasema kwenye Zaburi ni ya 18 ya 118. 118, ila jana mliandika 18 ninyi. 118:24. Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya. Kwa kila siku unayoipata kwenye mkono wako ni fursa, itumie vizuri. Unaweza kutumia siku moja kufikiri ukapata majibu ya mwaka mzima. Unaweza kutumia siku moja kwenda kujifunza kitu kitakachokusaidia miezi 6 ijayo. Kwa hiyo kila siku anayokupa Mungu ni fursa. Si unakumbuka eh? Haya, tutoke hapo. Kwa hiyo ile Mhubiri niliyokuwa naisoma sikuimaliza, sijui nini kimetokea hapa barabarani, ila nimeikumbuka. Mhubiri 9:11. Kule mwishoni anamaliza anasema si wenye mbio washindao, si wenye nini, si wenye nguvu washindao, si wenye nini, si wenye hekima wapata. Alafu anamalizia anasema wakati na bahati wapata watu wote. Hilo ndo neno la msingi kwenye ule mstari. Wakati na bahati. Neno wakati ni neno muda. Kila mmoja ana muda ambao anaweza akautumia kuwa anavyotaka. Mungu aingilie maamuzi ya matumizi yako ya muda. Wakati. Kwa hiyo kila mmoja duniani amepewa wakati autumie anavyojisikia. Lakini neno bahati, neno bahati neno fursa, chance. Fursa, nafasi, chance. Kila mmoja wetu amepewa chance. Mungu analetaga nafasi za mafanikio kwenye maisha yako hatua kwa hatua. Kwa mfano, kati ya nafasi ambazo hupaswi kuzipoteza kuanzia sasa, ikitokea una hela alafu mtu anauza kiwanja, nunua na kusaidia mapema. Ila anauza gari, acha, usinunue. Kwa sababu gari ukilinunua leo milioni 20, miezi miwili ijayo utaliuza 10. Atakwambia limeshatumika hilo, hapana, hapana, used, hapana, hapana. Hapana. Analiacha. Huwezi kununua leo 20 yetu ukaliuza miezi mitano milioni 25. Wewe gari linashuka thamani. Ila ardhi inafanyaje? Inapanda. Kadri muda unavyokwenda ardhi inapanda thamani. Mashamba, unanunua leo shamba, ila miaka 5 ijayo watu watakuwa wamejaa pale, ni viwanja vya makazi, sio shamba tena. Kwa hiyo nafasi kama hizo zikitokea, una hela, nunua. Hata kama unasema ninavyo vingine 10, nunua hata vya wajukuu. Shida iko wapi? Nunua vya wajukuu, kwani nani atakuuliza maswali? Siku mwanao anafunga ndoa, unasema ninawapa nyumba zangu 2 zilizoko sehemu fulani, mwanzie maisha. Kwani lazima utoe Biblia? Eti watakatifu. Wazazi wanatupaga Biblia siku ya harusi wakati na sisi tayari tunazo. Ninawapa kitabu hiki, iumu kuna hera. Mbona wewe una? Muda wa kupeana Biblia umeisha. Hadi akina Febronia wakubwa na wao wanatoa Biblia siku ya harusi. Mtu wa Mungu, Biblia. Ulipaswa uingize Biblia ndani yake. Mfundishe alijue neno, akamate karibu vitabu vyote vya Biblia. Halafu ndio unakuwa umemaliza hapo tayari, wala usimpe Biblia ya kusoma. Hiyo ndio ilipaswa iwe hivyo. Ila sasa sisi mzazi kwa kuwepo wajibu anagawia Biblia. Anakuambia humo kuna hekima itakayosaidia waishi pamoja hadi wasiachane. Humo kuna malezi ya watoto. Humo wazazi wajanja. Ila ni ukwepa wajibu. Maandiko yanasema nyumba na mali ni vitu anavyorithi mtu kutoka kwa nani? Kwa hiyo ukishakuwa mzazi unapaswa kujiandaa kuwapa watoto wako mali. Sio maombi tu. Mali, sio baraka tu, mali. Sinamkumbuka mwana mpotevu alimwambia baba yake akusema ninaomba, alisema nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Maana ni utaratibu wa kawaida kutunza mali kwa ajili ya watoto. Anyway. Upande wa fursa nitoke. Naomba nizungumze kitu cha nne. Jambo la nne, utendaji wa ili acha niliongee ibada ya kesho. Acha niongee la nne, nilifanye la nne hapa. Bidii ya kazi. Bidii ya kazi. Bidii ya kazi. Jambo la nne ambalo linafukuza nini? Au ni adui wa nini? Ni kitu gani? Sema bidii ya kazi.
Sema tena bidii ya kazi. Sema tena bidii ya kazi. Inapokuja ishu ya kazi, hata kama ni kazi ya Mungu, kuna laana ukifanya kivivu. Yeremia nafikiri 48:17 inasema amelaaniwa mtu yule afanyie kazi ya Mungu kwa mkono, kwa uregevu. Ukienda kwenye ya 10 cha Mhubiri, Mhubiri anasemaje? Anasema kila jambo ambalo utatia mkono wako ulifanye, ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa bidii. Ni sawa? Ukisoma kitabu cha Mithali kimejaa maandiko yanayozungumzia bidii. Labda nikusomee baadhi. Nikusomee baadhi. Mithali 10:4. Tusome Mithali tu, ya Mithali peke yake anajitosheleza. Halafu mengine nayo mengine hayana shida. Bidii. Mithali 10:4. Haujafika hata Mithali ambayo inapatikanaga haraka, ndio kitabu kifungua hivi, kiondoa Zaburi, kitabu ambacho kinafungua katikati ya Biblia unakikuta. Mithali. Mithali 10:4 tusome kwa sauti. Atendaye mambo kwa mkono mregevu huwa nini? Yaani huo ni unabii, ni Mungu mwenyewe ashatoa unabii kwamba ukiwa mvivu tu, hata tungekuombea tukaukanyaga, tukaukanyagisha mafuta, tukakupa mengine unywe, lazima uwe maskini ili neno la Mungu litimie. Ukiwa mvivu, mregevu, regerege. Atendaye mambo kwa mkono mregevu huwa nini? Halafu sikusikii bali yani Mungu ashaweka utajiri kwenye bidii. Ukishakuwa na bidii hata kama ni mpagani unakuwa tajiri. Mnamwona Diamond alianza pale anaimba huku kwetu ni Mbagala, nyumba mbele jarara. Ukimwangalia pale, ukimwangalia mshamba mshamba hivi, mjinga mjinga. Ukimuona kabisa hapo anajaribu kutoka Mbagala, mdomo mrefu hivi, Mbagala. Akaendelea Mbagala, mara moyo wangu, moyo wangu. Nyimbo nyingi nyingi ametoa kwa mkupuo tena kwa haraka haraka. Hatujashtuka huyo, huyo, huyo. Mpaka hapo alipo wasanii wengine anawaambia mimi sishindani tuzo hizi za ndani. Nimeshashinda hizo level simo. Mimi nashindana tuzo za kimataifa tu. Ni juzi tu hapa alikuwa kijana wa Mbagala. Ingawa anachofanya sio sahihi, ila kwa sababu ana bidii anainuka. Bidii inamuinua mtu yeyote, hata kama anafanya cha hovyo anainuka. Yaani bidii ni kanuni ya jumla ambayo Mungu alishaiweka, kama ilivyo kanuni ya kupumua. Ukipumua unaishi. Ndivyo ilivyo bidii. Ukiwa na bidii unatoboa. Bidii imebeba utajiri. Mkono wa mwenye bidii ufanyaje? Utajirisha. Mithali 12:27. Mithali 12:27. Mithali 12:27 tusome pale. Jamani, jamani, jamani. Mithali ulikuwa 10 kwenda 12 ni kazi kiasi hicho. Mithali 12:27 tusome. Mwenye bidii ana nini? Ana madeni? Amesoma vibaya. Mwenye bidii anadaiwa sana. Ana mali. Kwa hiyo kumbe ukihamia upande wa bidii, wewe ni wa kutajirika, wewe ni wa kuwa na mali. Ndio maana anavyosema. Haya, twende andiko lingine labda 13:4. Mithali 13:4. Twende sura inayofuata, si ilikuwa 12. 13 mstari wa 4 tusome. Haya, 1 2 3. Itafanyaje? Itakonda wewe. Kwa hiyo mtu mwenye bidii ni kawaida maisha yake yatakuwa yamejaa kunenepa tu yani. Akaunti imenenepa. Biashara zinanenepa tu. Huyo ni mtu gani? 21:5. 21:5 Mithali. Mithali 21 mstari wa 5. Si ulikuwa 13? Mbona mnanisumbua? Sijawasikia. 1 2 3. Mawazo ya mwenye nini? Huelekea madeni. We, kwa hiyo umaskini yeye ameshaondolewa kwenye orodha ya maskini. Mtu mwenye bidii haruhusi kuwa maskini. Yaani ni utajiri tu. Oh my God. Oh. Ya. Kwa Unaweza ukaona ule uvivu wako unavyoendelea kuweka kwenye orodha usiotakiwa kuwemo. Haya, tusome maandiko mawili ya mwisho kuhusu bidii. 23, 27, 23, Mithali 27 mstari wa 23. Hilo nitalifafanua kidogo ili uelewe maana ya bidii hapo. Mithali 27, 23 tusome. Fanya bidii kuijua. Bidii inamfanya mtu awe msimamizi mzuri wa mali zake. Ndio maana hilo andiko. Fanya bidii kuangalia makundi yako, kuangalia mifugo yako. Maana mtu mwenye bidii aishi kuambiwa matikiti yako tunayokulimia yanaendelea vizuri, tuma hela ya mbolea. Mwenye bidii anakanyaga eneo la tukio, umepanda wapi? Ni eka 5 kweli? Mmeweka mbolea kote. Ila kuna watu wanalima mtandaoni. Ukilima eka moja unalima kwa milioni, unapata faida milioni 6. Ikija kutoka hakuna, kumbe hata shamba lenyewe halikulimwa. Anaambiwa ng'ombe waliingia wakara, kumbe hata hawajaingia, ila wewe unalima kutokea Dar es Salaam, unalima kule Maswa. Hujawahi kufika eneo la tukio, unatumaga tu hela. Bidii ni pamoja na ufuatiliaji. Fanya bidii kufanyaje? Fanya bidii kufanyaje hapo? Siwasikii. Fanya bidii kujua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Ukiona mtu sio mfuatiliaji wa mali zake, anachopewa ripoti na wafanyakazi wake anachukua kama kilivyo, ni swala la muda atakuwa maskini. Ila anayeuliza hadi shilingi ya mwisho hawezi kuwa maskini. Kuna matajiri mwingine unaweza kusema ni mkatili huyu baba, ni mkatili jamani, hana upendo. Akikuta 10,000 imeondoka kwenye hesabu haionekani, anakuambia mimi sijui utakapoitoa, ila nikirudi nikute 10,000 yangu. Unaweza kujiuliza, wakati yeye unakuta anachukua 50,000 ananunulia watu pombe, ila 10 ya kwako iliyo kwenye mzunguko wa pesa hii ambayo sio faida, hata kuacha mpaka umeitoa, hata kukata hata mshahara. Ila warokole sasa, ungekuwa ni wewe mrokole mwenzangu hapo, nawaambia nimekusamehe. Haitakiwi kuwa hivyo. Watu wakali umiliki mali. Watu gani? Sema watu wakali. Hiyo ni Mithali ngapi? 13:11. Mithali 13:11 inasema watu wakali umiliki mali siku zote, ushika mali. Ni 13:11 au nimechanganya? 13:11 inasemaje? Kwa haraka itapotea, habari hiyo kusanya kidogo kidogo. Ni ngapi? Ni mithali hiyo hiyo ambayo inazungumza kuhusu ukali na mali. Yaani kwenye ishu ya hera, kwa mfano kwa sasa unaweza kaza wewe, ila utakapokuwa umefika mahali unawafanya kazi na nini, usiwe na huruma, usilete maneno maneno, unapaswa kuwa mtu mkali ndio utaweza ukianza kucheka cheka, watu wanasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Ni kweli. Yaani mtu yote unayemchekea mchekea afanyi kitu. Juzi Mheshimiwa Rais alisema awamu iliyopita watu walikuwa na nidhamu ya uoga kwa sababu kulikuwa na simba wa Yuda. Akinguruma watu wote wanajificha. Yeye amesema anataka nidhamu ya moyo. Mimi namhakikishia hatafanya kitu. Kwa sababu ni watu wakali tu ndio wanaomiliki mali. Watu wakali tu ndio wanaotimiza malengo. Ukitaka uonekane ni rais mzuri, utapata watu wa kusifia vya uongo, ila maendeleo hayatakuwepo. Ndio umeanza kuona watu wanampeleka kwenye bwawa la kulishia ng'ombe, la kunywesha ng'ombe lile. Ng'ombe eti milioni 600 zimeshatolewa. Bwawa lenyewe ni kama kisima cha kukojorea, yani kama mtu sehemu ya kukojorea. Eti ndo anakwenda waziri wa maji anajifanya analalamika pale, milioni 600 ndo hivi. Wewe ulitarajia nini? Watu wameshaambiwa wale hasari. Tarajia nini kifate? Bila mkono wa chuma mwanadamu hafanyi vitu. Ndio maana hata shule tumesoma kwa sababu kulikuwa na sheria kali. Ukikutwa na simu una shule. Ukichelewa roko una shule. Ukuwa darasani wewe unarudishwa nyumbani. Kwa hiyo utaki, lakini unafanyaje sasa? Malengo yanatimia kwa namna hiyo. Pasipokuwa na ukali hakuna kitu. Kaangalia wazazi wote waliolea watoto kimayai mayai.
Sasa hivi wana mashoga pale ndani, wana makahaba pale ndani. Si alimlea, alikuwa na simguse mwanangu, tumbo langu mimi ndo nilembeba. Sijali. Siku akiolewa anameremeta, Saidi anameremeta. Ndo utakapojua kweli ulimbeba. Tumeona mwanao ana tabia hizi, tumemchapa. Msingemchapa, mngeniambia nije nimchape mwenyewe. Usijali, atameremeta muda sio mrefu. Dunia siku hizi ni mbaya, wanaume wanameremeta. Mithali 22:29. Mithali 22:29. Mithali 22:29. Mithali 22:29. Maandiko yanasemaje? Je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Atafanyaje? Atakaa na watu wa kawaida. Atasimama mbele ya watu gani? Mbele ya wafalme. Hatakaa na raia wa kawaida. Lazima awe mtu mkubwa. Mtu mwenye nini? Mwenye bidii katika mambo yake, mwenye bidii katika kazi zake. Imeeleweka eh? Kwa hiyo nataka kuwa mtu asiyekuwa kawaida, bidii ni lazima. Na bidii, hakuna maombi ya bidii kwamba tunakuombea pokea bidii. Bidii ni maamuzi. Kwa hiyo hakuna bidii, hakuna neema maalum ya bidii. Njoo nikuwekee mkono uwe na bidii. Ni wewe unasema nataka kuacha alama kiasi gani? Nataka nizalishe shilingi ngapi ndani ya mwezi huu? Alafu unaweka bidii. Nikupe maana kadhaa za neno bidii. Bidii ni nini? Maana ya kwanza, bidii maana yake ni nidhamu. Bidii, maana ya kwanza ya bidii ni nidhamu. Maana ya kwanza ya neno bidii ni nidhamu. Mtu yote ambaye ana nidhamu. Sasa nikisema nidhamu siongelee ile ya kwamba hatukani watu anasalimia, hiyo hapana. Hiyo sio bidii ambayo naizungumzia hapa. Nidhamu ambayo naizungumzia hapa ni uwezo wa kuendelea kufanya kitu sahihi hata kama upati matokeo unayotarajia. Nidhamu ni nini? Ni uwezo wa kuendelea kufanya kitu sahihi ili mradi ni sahihi hata kama matokeo unayopata hayafanani. Narudia tena, uwezo wa kuendelea kufungua duka saa 12 kamili ingawa wateja wanaanza kuja saa 4, kwa sababu kuna siku watu wanaopita wanaona saa 12 duka liko wazi. Kuna siku wataambiana duka huyu anafunguaga mapema sana. Kwa hiyo utashangaa kuna siku wanakuja kununua vitu vyote vya harusi siku hiyo, kwa sababu ndo duka pekee ambalo walikuwa wazi saa 12 kamili. Bidii inaweza isikulipe hapo hapo, lakini itakulipa. Hivi hujui kwamba kila siku ukifungua duka 12 kamili umefungua ni CV wanasema yule, kwa sababu wengine wanajua wanafungua saa 2, saa 4, saa 6. Kwa hiyo hawatabiriki, ila wewe unajulikana muda wako. Kwa hiyo inafika mahali wao wanakuwa wanaambiana pale lile duka huwa liko wazi mapema sana. Kwa hiyo ile ni CV. Bidii ni nini? Ni uwezo wa kuendelea kufanya jambo sahihi hata kama halikupi nini matokeo kwa haraka. Na hiyo ndo na ili uweze kuendelea kufanya jambo lile lile wakati halikupi matokeo, unapaswa kuwa na nidhamu kubwa sana. Bila nidhamu huwezi kufanya kitu ambacho kinachelewa kukulipa. Sawa? Au kinachelewa kukupa matokeo. Kwa hiyo ndio maana bidii ni nidhamu. Maana ya pili ya bidii ni mwendelezo katika jambo, consistency. Maana ya pili ya neno bidii ni mwendelezo, kufanya jambo kwa mwendelezo. Sio unafanya leo unaacha, unafanya hivi kupata kachangamoto kidogo unaacha. Wewe una bidii. Wenye bidii wanafanya, akilimwa hasara anakwenda kujipanga, anarudi na mtaji mwingine anaweka humo humo. Wewe umeanza biashara ya samaki, wiki tatu za kwanza iliuza, baadaye ukaja zikaja zikafika zimeoza, kwa hiyo ukaokoa chache ukaziuza chache, kwa hiyo mzigo ukaukata, ukasema biashara ya samaki naacha. Ukupaswa kuacha biashara ya samaki, ulipaswa kubuni njia ya kuzuia samaki wasiharibike. Watu wengi hamfanikiwi kwenye biashara kwa sababu leo wiki hii umeuza nyanya, mwezi ujao vitunguu. Vitunguu vimekusumbua kidogo, umeacha, umeanza nguo. Sasa utajulikana kwa hivi sasa. Lazima usimame na jambo mpaka likutoe. Usimame na jambo mpaka likutoe. Kuna watu wameanza akiwa mama ntilie mpaka wana mahoteli sasa.
Mama ntilie mpaka na hoteli inayoeleweka. Kuna watu wameanza na vioski, wana supermarket sasa hivi. Duka amelikuza mpaka imekuwa supermarket. Hauwezi ukafika mbali kwa kubadilisha badilisha biashara. Kakitokea ka upepo kadogo umeacha, katokea kashida kidogo umeacha, huwezi ukaenda. Yaani utaratibu wa Mungu ni huu: yeye atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sio tu ile ya kwenda mbinguni, yaani atakayeweza kukazana asiachie ndo anayepata matokeo. Kwa nafikiri basi ni uongo. Ndo utaratibu wa Galatia sura ya 6, nafikiri mstari usio wa 7 ule, wala msichoke kutenda mema. Wa 9, 6:9. Galatia 6. Andiko anasema wala msichoke kutenda mema, kwa maana mtavuna msipokata tamaa. Kuzimia moyo ni kukata tamaa, ni kuishia njiani, ni kuacha kufanya. Umenisikia eh? Huko ndo kunaitwa kuzimia moyo. Sasa mtu ambaye anaendelea kufanya ni swala la muda, lazima mimi naendelea kufanya kazi yangu hii moja. Hapo ifika mahali wanasema watumishi wakubwa ambao ni sauti ya Mungu katika nchi hii, jina langu linatajwa bila wasiwasi. Siachi, uwezo ukanikuta nimebadilisha kazi, nimetafuta kingine. Ni engineer, acha nikatafute ajira ili iweje. Niwe nafanya kazi naingiza hela, hela zitanifuata. Hela zipo kwenye kazi hii. Kwa hiyo unapoendelea kufanya jambo kwa mwendelezo, hiyo ndo inaitwa bidii. Bidii ni kuendelea kufanya jambo kwa nini? Kwa mwendelezo. Haya. Bidii, maana ya tatu na ya mwisho ya bidii ni kuangalia utukufu ulioko mbele yako badala ya changamoto zilizo mbele yako. Kuangalia utukufu ulioko mbele yako, ulioko kwenye kesho yako. Bidii ni nini? Kuangalia utukufu ulioko katika kesho yako na kupuuza changamoto zilizoko mbele yako. Bidii ni nini? Ni kutazama utukufu ulioko mbele yako endapo hautakata tamaa na kupuuza changamoto zilizoko sasa hivi mbele yako. Bidii ni nini? Ni kutazama utukufu ulioko mbele yako unaokungoja endapo utakomaa na ukapuuza nini? Changamoto zilizoko hapa. Waebrania sura ya 12 mstari wa 3 na kuendelea. Waebrania sura ya 12 tuanzie labda wa pili. Waebrania 12 mstari wa 2 hadi wa 4 pale. Maandiko yanasema huku mkimtazama Yesu Kristo, kielelezo cha kila kitu. Yeye ndo mfano hai. Mkimtazama Yesu Kristo aliye mwanzilishi na mtimizaji wa imani yenu, ambaye kwa kuangalia utukufu ulioko mbele, endapo sitakata tamaa, endapo sitaamua kutoroka ili nisiuawe, endapo nitavumilia mpaka nikafa, nikavumilia nikae kaburini mpaka nifufuke, endapo nitapewa jina lipitalo majina yote, mamlaka yote mbinguni na duniani nitapewa mimi, nitakuwa Mungu wa miungu, nitakuwa vyote. Biblia inasema kwa kuangalia utukufu ulioko mbele yake aliivumilia nini? Aliidharau aibu. Aliidharau aibu. Aliidharau aibu. Kwa kuangalia yaliyoko mbele. Moja, kwa hiyo mtu mwenye bidii ni mtu ambaye anajua hata kama sasa hivi napitia changamoto au biashara haiuzi, nikikomaa itauza. Wiki ni kipindi tu, huu ni msimu tu. Sijaona matokeo ninayotaka, lakini yapo. Wakati ninaanza nimeonja onja, hiki kifaida kidogo nilichopata ni ishara ya kwamba uwezekano upo. Kwa hiyo sikati tamaa, siachi. Hiyo ndo maana ya bidii. Unaangalia yaliyoko mbele, mazuri yaliyoko mbele, endapo utavuka vikwazo, yanakutia nguvu ya kuendelea. Wewe utasema wewe ni mtu mwenye bidii. Hadi hapo umenielewa? Mungu akubariki sana.